Lakini ndio the Muslim Council of Tanzania. Maana yake BAKWATA ndio baraza la Waislamu wote. Sisi BAKWATA hatuna taasisi. Taasisi yoyote ya Kiislamu, wale viongozi wake watasema, sifa yao ya kwanza watasema sisi Waislamu. Wakisema sisi Waislamu, maana yake ni BAKWATA na wao. Kwa kila Mtanzania madhali ni Muislamu basi ni BAKWATA, illa man aba, isipokuwa atakayekataa yeye mwenyewe, hawezi kulazimishwa. Ziko taasisi, mfano Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi za Kiislamu. Hili baraza wanachama wake ni jumuiya na taasisi. Nataka tuelewane. Ukiangalia tu jina la taasisi unajua hao memba wake ni kina nani. Baraza Kuu la Jumuiya na Taasisi, maana yake memba wake ni jumuiya na taasisi, sio Muislamu mmoja mmoja. Tunavyo vyombo JUKUSUTA, Jumuiya ya Kuendeleza Qur'ani na Sunna Tanzania, maana yake memba wake ni wale wanachama waliokubali kwa kazi hiyo. Lakini sisi BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ndio maana tuko tayari kuulizwa kitu chochote cha BAKWATA, tuko tayari kuulizwa kwa sababu ni mali ya Waislamu wote, na hatumlaumu mtu kutuhoji. Na siku zote tunawaambia watu njooni mtuulize. Na kwa sasa BAKWATA mkoa wa Mwanza tumeamua kuwa watu wa mambo ya wazi. Mfano inshallah, tumeamua kila kitu kiwe wazi. Mfano tumekuwa na Badri Day, huu unaenda mwaka wa 4 tunafanya. Mwaka huu tumekusanya milioni 40 pale Furahisha. Tuko wazi, tunajenga vituo vya afya. Kwa uwazi wetu ikamfanya Mama Samia atuone, katuchangia milioni 100. Wazi tunajenga. Kwa hiyo tumeamua kwamba tarehe 13 mwezi huu wa 4 tutakutana kwenye moja ya kumbi tutazozichagua hapa mkoani Mwanza, na tunawaalika wadau wote. Tuna mchakato wa kuchangia vituo kwa kuendelea, sio kukata, sio nguvu ya soda. Tuna bidhaa karibu 6. Tuna uchangiaji wa kila msikiti unaoswali Ijumaa ambao uko chini ya BAKWATA unachangia. Kuna matukio kama hivi tukipata 10,000 20,000 inaingia kwenye mfuko. Kuna hicho kitu kinaitwa Ahlul Khair, watu 10,000 wanaochangia maendeleo wanaitwa Ahlul Khair. Tuna kitu kinaitwa Badri Day ambacho tulichanga juzi. Hata naibu waziri mkuu katuchangia milioni 5, Bwana Doto Biteko. Bwana Kadogosa katuchangia milioni 10. Hizi hela zote na kila kilichochangwa siku ya tarehe 13 kitaelezwa kila aliyechanga, na tutakubaliana sasa kinakwenda wapi. Tumeamua kuwa na BAKWATA ya uwazi ili kuondoa ile dhana ya zamani kwa BAKWATA kazi yao wapigaji. Maana huko nyuma ilikuwa kusema BAKWATA sasa baba usipeleke huko, usipeleke. Mwingine hasa Kabeke la la la. Wakiwa natoa wanaweza kupiga dili hata kilioni. Sasa sisi watu tushazoea maneno na tukipata yale maneno tunafurahi zaidi. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, tarehe 13 niwaalike wana Mwanza wale ahlul khair, watu wote mnaochangia maendeleo. Vijana wetu wanaandaa zile hesabu, tutakutana, inaweza kuwa hapa au tukatafuta ukumbi tukaeleza michango ya mwaka.
Nikaanza kutafakari kwamba kwa nini tuna husda, yeye akaisema. Kwa nini watu wanachukiana? Kwa nini jamii yetu imefika mahala sasa hata mtu akifanya jambo jema, Futuhi walikuwa wanasema kwamba mtu unaweza kufanya jambo jema, watu wakaliacha jambo jema wakaanza kutafuta mabaya. Kwa nini mema hayaendi? Kwenye upande wa dini tuna majibu. Ila sisi kwenye uandishi wa habari, ili sifanye hotuba yangu kuwa ndefu sana, nasi tuna majibu. Tuna changamoto kubwa ambayo inaikabili jamii yetu, na hususan ujio wa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Changamoto ya watu kulishwa zaidi habari hasi kuliko habari chanya.
Allah.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, habari ambazo tunawalisha watoto wetu hawa kupitia vyombo vya habari rasmi na visivyo rasmi Ni habari ambazo nyingi sisi tunasema ni negativity. Yaani tunawapa watu vitu hasi. Hatuwafanyi watu wetu, moja, kujitambua; pili, kuthamini walichonacho; tatu, kuijua nchi yao; nne, kuithamini nchi yao. Na ndio maana leo anaweza akazungumza mtu kwa muda wa saa zima, akazungumza mambo mazuri 99%, likatafutwa la 1% likawa habari. Wanasonona. Na ndio mashehe wangu, ninyi mtakuwa mashahidi. Leo habari kubwa ambazo zinatusumbua kwenye vyombo vya habari sasa hivi, hususan mitandao ya kijamii, ni habari za watu kuchukua maamuzi magumu ya kukatisha uhai wao. Na ni habari ambazo unaanza kujiuliza kwa nini tumefika hapa. Lakini kwa sababu ni aina ya habari ambazo tunawapa watu, zinawafanya watu kuwa makatili zaidi, watu kuwa wanakata tamaa na kutokuipenda hata nchi yao. Kwa sisi tukasema kwenye huku tuna mjadala sasa hivi kwamba ipo haja ya kubadilisha aina ya habari ili sifanye tutengeze kizazi kilichochema, tuwasaidie viongozi wetu wa dini. Isifike mahala viongozi wa dini wanatuletea watoto wenye maadili, halafu sisi tunawaharibu kwa sababu ya habari zetu.
Tukayafanya yale ambayo tuliyoagizwa kuyafanya na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukafanya kwa kesho yetu. Wale ambao wanaona hawataki kushirikiana na wenzao, basi na wafunge midomo yao, waache kuchafua majina ya wenzao kwa kuwapa maneno ambayo hayapo, maneno ya wezi, wabaya, waongo na kadhalika. Wewe Muislamu mwenzio ukimwona muongo, kama unaweza kuthibitisha uongo huo basi ni heri, lakini kama huwezi kuthibitisha wizi huo unyamaze, maana hicho unachokifanya unaichafua hera yako ya kesho.